Hello. Nimeshafika kwa kaka. Nimeshaongea naye, subiri kwanza. Anakuja, eh. Subiri. Sawa. Sichelewi kurudi. Eh. Eh.
Habari.
Salama sawa.
Marhaba.
Salama.
Vipi?
Ah, sio salama sana, lakini tunashukuru wazima.
Kuna msiba?
Ah, hamna shida.
Kuna mgonjwa?
Tunashukuru sisi wote wazima.
Shida nini sasa?
Shida kaka, leo shemeji yako hajaamka vizuri, yaani mambo yake
Anaumwa?
aumwe, mambo yake tu sio mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja nikusaidie chochote kitu leo tupate chakula.
Ah, okay. Sawa. Sasa Zama, hii ndoa nani alitaka?
Mimi na mwenzangu.
Ndio mlitaka hii ndoa. Na nani alisema huyu mwanaume sahihi?
Mimi.
Na nani alisema kuchaguliwa wanaume ni kupitwa na wakati?
Mimi.
Na nani alisema riziki anatoa Mungu?
Mimi kaka.
Haya, katika maisha kupanda kushuka ni sistimu ya maisha. Hakuna mtu ambaye kila siku anakuwa namba moja, hakuna. Kuna muda lazima namba ichange, kuna muda itakuwa 6, kuna muda inakuwa 9, lazima namba ibadilike. Sasa kama situation ndogo kama hiyo imetokea, unakimbilia kwa kaka yako asovu jambo la leo, vipi kuhusu kesho? Utakuja tena?
Kumekucha, kumekucha.
Au labda ulivyokuja leo nikupe ya wiki ili uje wiki ijayo?
God have
Hamna.
Ulikaa na mwenzio akakwambia changamoto ni nini?
mercy upon us.
Kwamba jambo lake linahitaji ufumbuzi wa haraka, jambo lake linahitaji msaada mkubwa, jambo lake limekaaje kaaje. Au wewe tu kwa sababu kaka yupo unajichukulia uamuzi moja kwa moja kwamba naenda kumwambia kaka tule leo. Uone kama unamtukanisha mwanaume wako?
Yeye anajua kama mimi nimekuja leo.
Swala sio yeye anajua, inawezekana wewe umemconvince, ila umezungumza naye yeye akakwambia changamoto ni nini.
Kiukweli changamoto hajaniambia.
Sasa unatakiwa uzungumze na mwanaume wako akwambie shida nini, kwa sababu mimi naweza nikatoa 30,000 nikakupa kwa ajili ya kuprovide chakula, kumbe jamaa kazi hana. Kwa badala ya kumtafutia kazi tuondoe changamoto hii, tutakuwa tunaanza kupeana peana hela. Na mimi na familia yangu inakuwaje? Au wewe unavyohisi unavyokuja hapa unavyozungumza hivyo, nikikupa hela kwamba mimi hizo hela sina matumizi nazo,
Mm.
ila
Kwa leo tu, siku nyingine sisi tutajua.
utajua utafanyaje. Au ndio mnataka moyo omba omba kwamba mitaani sasa mkipita watu waonyeshe vidole kwamba Azama na mumewe ni maombaomba, si ndio? Ila wewe mwanamke wa mtu, wewe ni mke uliolewa na ndoa kabisa. Wewe ndio unatakiwa uifiche aibu ya mume wako. Yule alipaswa kunipigia mimi shemeji yake, sio wewe kuja. Tutakiwa tuzungumze mimi na yeye kama wanaume ili kuona ile jambo linakaaje. Mimi kukupa wewe pesa ukampe mwanaume wako, au nikupe wewe pesa ili mkale na familia yako, ni dharau kwa mwanaume. Mimi mtoto wa kiume, yaani leo nimfanyie vile yule bwana mdogo, alafu kesho mimi nakuwaje? Sasa kama unahitaji hela, ungeenda kuzungumza na mwenzio aje aongee na mimi, sio wewe. Hayo matusi. Ukipeleka kule hela unasemaje? Nimetoka kumwomba hela kaka tule leo.
Unasemaje?
Nasema tu nimetoka kwa kaka, yeye mwenyewe nakuwa naelewa.
Sio mwenyewe anakuwa anaelewa. Wanaume, nakupa siri ya wanaume. Wanaume wana vifua vipana. Wanaume wanaficha maumivu kwa kuonyesha furaha. Sijui unanielewa?
Mm.
Wanaume sio watu wa kuonyesha maumivu yao. Inawezekana kuna mengi unafanya ya ovyo, ila hawezi kuzungumza kwa sababu anakupenda na hataki kukupoteza. Ila hiki ulichokifanya ni kumtukanisha. Changamoto yoyote inatakiwa yule aongee na mimi, sio wewe. Alafu mimi nimkatalie, ndio wewe uje kuleta complain. Kaka, sisi tuna changamoto 1 2 3 4 5 6. Nyinyi jadilianeni kama familia. Lakini mtu akuja kulifikisha hili jambo ni hapa ni yeye, sio wewe. Wewe unafikisha hili weje? Kama familia yako imekwambia kwamba ukienda pale siku moja mkitaka kulala njaa, njoo nyumbani chakula kipo. Si ndio? Ndio familia yako ilivyosema. Au labda unamuona jamaa yeye kwamba siku moja hii mtakufa. Kwa nini kama yeye kasema kwamba wewe nenda kwa kaka pale kafanye mafekeche 1 2 3, kwa nini usingemwambia leo tukaze? Ili tuone kesho tunaamka vipi? Kwa nini usingemwambia hivyo? Naimba Superwoman alafu hakuna chochote mnachokifanya bwana. Naenda kuleta vitu vya ajabu. Sasa hapo mwanamke wako uko wapi? Kama njaa ya siku moja unakuja kwa kaka yako, mwanamke wako uko wapi? Superwoman uko wapi? Mwanamke anaweza wapi? Kwa hiyo ina maana kula kwa siku zote mliko kwa mnakula, wewe akiba una ya kuikava siku moja ya leo. Ina maana wewe uishi vizuri na watu. Unashindwa kwenda kuchukua mchele, unashindwa kwenda kuchukua unga, unashindwa kwenda kuchukua sukari hata kwa kukopa. Mimi hapa na umri wangu hivi unavyoniona, naenda kwa mangi, nachukua kiroba cha unga, naenda kwa mangi, nachukua mchele mpaka kilo 30 na nalipa mwisho wa mwezi. Wewe mnashindwa nini? Mnashindwa nini kukopa? Kiasi kwamba unakuja kuomba hapa eti nikupe 10,000 au 7,000 kwa ajili ya kula leo. Leo kama ungechezesha vizuri kwa mangi, kulikuwa na shida gani? Sinaongea nazungumza na wewe.
Sasa tukichukua kwa mangi tutachukua, tukiendelea kuchukua deni likiwa kubwa, maanake
Kulikuwa na shida gani? Wewe ndio unayetafuta hela. Wewe unafanya kazi gani? Hebu nielekeze wewe kazi unaofanya. Wewe unafanya kazi gani?
mi kaka ni mama nyumbani, sifanyi kazi yoyote.
Sasa kwa nini unaanza kumpigia mtu mahesabu? Ndio maana nimesema hivi, umezungumza na mwenzio, kama kazi hana tujadiliane kazi anapataje, na sio nijadiliane na wewe, mimi nizungumze na yeye. Ndio maana nikakwambia yeye ndio anatakiwa kuja hapa, sio wewe. Sawa sawa?
Sawa sawa
Wewe kupaswa kuja hapa, wewe umeolewa. Ukija hapa ije taarifa. Au labda kaka, nilikuwa napita nikasema niingie nikusalimie, sio vizuri kupapita kwa kaka. Ila sio kuja na jambo kubwa kama hili, hayo ni matusi. Unamtukanisha baba wa watu.
sawa.
Alafu mbona mchizi muelewa tu yule? Vipengele utakuwa unavyo wewe.
Hapana, yeye mwenyewe tu mambo yake naona hayajaenda sawa.
Kama hayajaenda sawa, sisi mara nyingi kuna michongo tunaisikilizia. Wewe hutaki kusikilizia mchongo wake. Wewe itakuwa hutaki kusikilizia mchongo wake. Kwa sababu ingekuwa hivyo, yule angeniambia mimi, bwana bro, kuna 1 2 3, shemeji kuna hiki na hiki na hiki. Mimi nimemzidi kila kitu yule. Haiwezekani tu from nowhere unakuja eti kaka, ukamba. Vitu gani sasa hivi? Next time usifanye hivyo bwana. Mimi usije ukaniamsha kwa vitu vya kipumbavu kama hiko. Salimie.
Sawa.